Habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Ujenzi wa soko la kisasa la Tandale umefikia katika hatua nzuri ambapo sasa linapigwa plasta. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anazungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni hapo Bwana Juma Dikwe kuhusu ujenzi huo. Monyo, karibu.
Asante sana, nimekupata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo umeambiwa watazamaji wa Habari za Saa, tupo na mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Tandale. Mwenyekiti, tunaona ukarabati na ujenzi wa soko linaendelea. Vipi, hali ikoje?
Kwa sasa tunaona kwamba mwendelezo ni mzuri kwa sababu ni kweli soko limechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini kwa sasa nadhani tunapata matumaini kwa sababu wako kwenye finishing ya mwisho kabisa sasa hivi, na kulingana na level ya soko letu hapa ambao wamefikia hivi sasa ni eneo ambalo sasa wanaenda kupiga rangi, wanapiga plasta sasa hivi na kupiga rangi pamoja na kuweka vizuri katika eneo la parking za magari. Kwa hiyo nadhani tunakoelekea pengine kama bajeti ya serikali itakwenda vizuri kwa namna ya kuwasimamia wakandarasi, basi Januari pengine tunaweza tukawa tumeanza kulitumia hilo soko.
Nini mategemeo yenu soko hilo likikamilika?
Kwanza mategemeo yetu soko hili sasa hivi litahitaji wafanyabiashara wengi zaidi. Tunahitaji karibuni wafanyabiashara takriban 5,000 kutoka 1,500 ambayo tunao hivi sasa. Kwa hiyo tuna ongezeko la wafanyabiashara wengi sana, kwamba mategemeo yetu tunaamini ya kwamba sasa tutakuwa na soko zuri, soko la kimataifa ambalo sasa litakuwa linatoa fursa ya ajira kwa wananchi na watu ambao wanatoka pembezoni na wanaofanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo wote tutawakaribisha kuingia katika hili soko ili serikali iweze kukusanya mapato, lakini pia tuweze kutengeneza soko ambalo linaweza likawa na wafanyabiashara wengi zaidi, ajira ikaimarika, lakini pia tutaweza kukaribisha wafanyabiashara sasa kutoka East Africa, kwa sababu sasa hivi unaona kabisa kwamba Kenya, Uganda wanatutegemea sana sasa hivi kwenye upande wa mazao.
Na mwenyekiti, kwa kipindi chote ambacho soko limeendelea kujengwa, mmekuwa nje ya soko, hali ya maisha imekuwaje?
Katika kipindi ambacho tulitegemea wakati wanavunja lile soko na kutuomba tupishe ujenzi, kulikuwa na makadirio ya mwaka mmoja tu soko liwe limekamilika, lakini imeenda tofauti kidogo. Sasa huu ni mwaka wa 4, na hiyo inatokana na changamoto za budget za serikali. Hatuwezi kulaumu sana, lakini tunachokiangalia, tunaangalia wakati uliopo sasa kwamba ni nini kinachoendelea. Wakati uliopo tunaona kwamba soko linaenda kukamilika hivi sasa. Kwa hiyo changamoto tulizozipata ni kubwa, kwa sababu ukiangalia wafanyabiashara wanafanyia biashara barabarani, usalama wao, bodaboda zinapita, watu wanapata ajali, lakini pia msongamano wa magari kwa sababu hatujaiacha hiyo barabara kwa upana wake. Kwa hiyo ninaamini na serikali pia haipendelei hicho kitu kitokee, isipokuwa kwamba ile changamoto za budget haikwenda kama mipango ya serikali ilivyowekwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani tunaamini tumeshavumilia vya kutosha, tunaelekea kwenda kwenye mafanikio.
Na je, kwa nyakati ambapo wafanyabiashara wamefanya biashara nje ya soko, labda kuna wafanyabiashara waliondoka katika soko hili?
Kuna wafanyabiashara takribani zaidi ya 700 wamepisha ujenzi huu, wameenda kwenye masoko mengine kwa sababu soko letu hatuna nafasi ya kuwaweka. Ukiangalia tulikuwa karibuni wafanyabiashara 1,500 na sasa hivi tumebakiwa na wafanyabiashara kama 800 900. Kwa hiyo ni wengi wameenda kwenye soko kama vile la mawasiliano, wale ambao wanauza mahindi mabichi, wengine wameenda Buguruni na wengine wameenda pale Urafiki. Kwa hiyo ninaamini soko litakapokamilika lazima watarudi, kwa sababu kule wameenda kutafuta namna ya kutunza mitaji yao. So eneo la kuweka biashara kwa wafanyabiashara wote lilikuwa haliwezi kutosha.
Tunakushukuru sana. Nirudishe matangazo haya hapo Mikocheni, na nilikuwa nampiga picha yangu Idrisa Magomeni.
Asante sana Godfrey Monyo, tumekupata vizuri kabisa, na ni mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata nafasi ya kutazama marudio ya kipindi cha siku ya ukimwi ambayo kitaifa ilifanyika huko Lindi. Asante sana, endelea kuwa nasi.